Mtazamaji, ndoa ni muungano wa asili kati ya mume na mke, muungano takatifu ulioanzishwa na Mwenyezi Mungu na unaokubaliwa na kuheshimiwa na jamii. Katika kaunti ya Nakuru, wakongwe wawili walihalalisha ndoa yao baada ya miaka 65 ya ndoa kati ya Bwana na Bi Ngotho. Sherehe hii iliwaleta pamoja jamaa na marafiki kama anavyotujuza mwanahabari wetu Ruth Shege.
Kiguu na njia tunawasili kwa Bwana na Bi Zablon Ngotho wa umri wa miaka 86 na 85 mtawalia. Matayarisho kabambe yamenoga. Zablon anaonekana mchangamfu. Bi Zablon hawezi kuficha furaha alionayo ikiwa ni siku ya kipekee katika kumbukumbu ya maisha yake, siku alipokubali kumuoa Zablon.
Nice. Is Kevin coming?
Moja kwa moja tulifululiza katika kanisa la PCEA Jerusalem. Shangwe, nderemo na vifijo ndizo zilitanda katika siku hii wakati kuliposhuhudiwa wawili hawa wakitangazwa tena rasmi kama mume na mke kwa mujibu wa maandiko takatifu. Walitia saini tena kwenye stakabadhi ya kuwa ni mume na mke. Wawili hawa wamejaliwa na watoto 8, wajukuu 32 na vitukuu 24. Wote hao walijawa na furaha nyingi na kutoa pongezi kwa wanaharusi.
And today is a day of celebration. It's a day just to say thank you to God and looking back to see how far He has brought us, and to be able to say thank you and to wish our parents many more years and to tell them that we really love them.
My parents, when they were married, they got 5 kids. Those are the phase one of the whole situation. And then they stayed for a long time and decided they want to do phase 2. And this phase 2 is where I come in. So you see there is the 5 of the first ones, and then there is the 6. So when I came in, we became 65, and that's how now they are celebrating this great day.
And our children can see how blessed we are to have them in our lives as they have served God for so many years. I look at that and I want to tap into that blessing of Shosho and Guka.
Shosho has been there for a very long time, and she's always encouraging people to never give up whenever you feel like you're down. And
She said, trust in God all the time and always pray together as a couple. That is the number one thing that she told me, because 65 years is not a joke. And I just thank God that God was there with them, that they managed to go through the 65 years together.
And being here means so much to all of us. And we'd like to tell Shosho and Guka that we love you guys so much. And as you continue journeying the journey together of love, we love you and God bless you. Yeah.
Je, siri ya kudumisha ndoa ni ipi? Bwana na Bi Zablon walieleza.
Na kila kitu tumeambiwa na neno la Mungu ya kwamba tumpende, na tukimpenda tutakuwa tukipata malisho yake. Hata makao itakuwa ako ndani ya makao yetu, na atakuwa akiwasaidia, na hata watoto wakifuata njia hiyo, ndoa yao itakuwa ikizidi na Mungu atawasaidia.
Unaweza kumuenda kumpenda, lakini unaweza kushindwa kuwa bibi, kwa maana unataka kubwa kuliko mzee yako. Akisema kitu wewe hutaki kusikia. Kwa hivyo sasa hamwezi kukaa nyumba moja namna hiyo.
Ni kawaida kuona wanandoa wachanga wakifunga ndoa, lakini nadra sana kuwaona watu waliokomaa wakifunga pingu za maisha. Kwa Bi na Bwana Zablon Ngotho, hii leo ni siku ya kipekee kwani wanaadhimisha miaka 65 katika ndoa na pia kumrudishia Mungu shukrani kwa kuwawezesha kuona hadi kizazi cha 4. Nikiripotia MBCI Weekend kutoka kaunti ya Nakuru, mie ni Ruth Chege.
Happy anniversary, Shosho and Guka. We love you.
Mtazamaji, bila shaka ni taarifa ya kutia moyo na vile vile kuweza kukuhimiza tu iwapo bado hujaingia kwenye ndoa, ndoa inafanya kazi iwapo ulikuwa na duku lolote lile.